Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo mkubwa big match kati ya Dar es Salaam Young Africans na Azam FC katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam umeweza kutamatika kwa Dar es Salaam Young Africans kukubali kipigo cha goli 1-0 Azam FC wakilipiza kisasi cha kufungwa goli 1-0 katika raundi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo Dar es Salaam Young Africans imeshindwa kuang'oa Simba Sports Club katika ule uongozi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ile kauli ya kusema kwamba huko kileleni tunasikia baridi, sasa ni mwendo wa kutafuta feni ili waweze kupata baridi walao, kwa sababu huko chini kumeanza kuwa na joto kwelikweli. Simba Sports Club wanaendelea kuwa pale kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na michezo pungufu ya ile ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa mambo yanaendelea kubadilika Dar es Salaam Young Africans kwa kupoteza mchezo mwingine, kwani katika raundi ya kwanza baadhi ya mashabiki walisema kuwa Yanga itachukua ubingwa pasipo kupoteza mchezo wowote, lakini sasa mambo yanazidi kubadilika zaidi. Goli pekee la dakika 86 likiwekwa na Prince Dube limeweza kuiondoa Azam FC na katika mchezo huo kukuipa Azam FC pointi tatu muhimu kabisa katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nao wakiwania kutafuta nafasi ya pili ya msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi mwisho wa msimu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.